السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa akigawa ngawira ambazo wamezipata katika vita, katika jihad. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa anagawa ngawira ambazo wamezipata katika jihad. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hawana shaka na uadilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waman shakka fi adli nabii sallallahu alayhi wasallam fahuwa kafir, anayetilia shaka uadilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam la shaka annahu kafir, huyo ni kafir. Anayetilia shaka uadilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na utekelezaji wa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni wahi, la shaka fi dhalik, mwenye kutilia shaka hili la shaka anna hadha kafir, huyo ni kafir. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akigawa ngawira. Masahaba wanajua uadilifu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu mmoja anaitwa Dhul Khuwaisirati Tamimi. Dhul Khuwaisirati Tamimi, Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema kana munafiqan, alikuwa ni katika wanafiki. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ya Rasulullah i'dil, e Mtume wa Allah, fanya uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, waihaka wa man ya'dil illam a'dil, nani atafanya uadilifu kama mimi sifanye uadilifu? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akaomba idhni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akate shingo ya huyu mtu kwa sababu alikuwa ni munafiki. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu na masahaba wote walielewa kwamba huyu ni munafiki, si katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakin adhhara alislam nifaqan, alidhihirisha Uislam kwa unafiki ili aweze kujifanya kuwa ni Muislamu kwa ajili ya kuudhuru Uislamu, kwa ajili ya kukhafifisha nguvu ya Waislamu, au kwa ajili ya kujificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza kwa sababu alikuwa hataki wanafiki wauawe, kwa sababu walikuwa wanajidhihirisha kuwa ni Waislamu. Kwa hiyo waliokuwa nje ya Uislamu watasema na kueneza habari za uongo kwamba mkisilimu Muhammad anawaua. Kwa hiyo kwa hikma na maslaha haya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaua wanafiki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabiri akasema, sayakhruju min dhidhi hadha qaumun, akaeleza sifa zao, tatoka katika kizazi cha mtu huyu watu ambao yaqrauna alquran, miongoni mwa sifa alizoeleza, yaqrauna alquran la yujawizu hanajirahum, wanasoma Quran lakini hawaifahamu.
Na sifa zingine ambazo amezieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwaka 35 Hijiria kulizuka watu katika utawala wa sahabiul jalil Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kulizuka watu katika maeneo ya Masri na Iraq wakipeana habari kuwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu hafai kuwa mtawala wala khalifa, na wakataja asbab. Miongoni mwa sababu hizo kwamba anawapendelea ndugu zake na kwamba amewaweka katika utawala baadhi ya vijana wadogo na ameacha watu wazima, watu wakubwa. Baadhi ya masahaba amewaacha, ameweka vijana wadogo, baadhi ya masahaba wakubwa. Na asbabu zingine wakituhumu kwamba amechukua baadhi ya mali. Wakaungana na kuhamasishana, huku mtu mmoja akiitwa Abdullah bin Saba al-Yahudi al-Yamani. Abdullah bin Saba al-Yahudi, kama tunavyojua kwamba Yaman kulikuwa na Mayahudi, nadhani wako mpaka sasa hivi kidogo maeneo ya Saba kama sijakosea. Huyo mtu alidhihirisha kusilimu, lakini fil haqiqa alikuwa ni muongo, alikuwa anakusudia kuuchafua Uislamu kwa ndani. Abdullah bin Saba al-Yahudi akashika bendera ya kumchafua Uthman bin Affan radhiyallahu anhu ili kuleta machafuko. Yeye akawa ni kichochezi kikubwa. Watu hao wakatoka Masri na wakatoka Iraq na baadhi ya maeneo mengine, wakafika katika mji wa Madina kwa ajili ya kumuondoa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu kwa nguvu. Wakakutana na as-sahabiul jalil al-Khalifatu ar-Rashid Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye alitumwa na as-sahabiul jalil al-Khalifatu ar-Rashid Uthman kwamba akaongee nao watu hawa. Akaongea nao, akavunja vunja hoja zao, na watu wale wakarudi. Kabla ya kufika miji yao, na baadhi wameshafika, mtu mmoja, na la yustabad, maulama wanasema si mbali sana kuwa aliyefanya jambo hili ni huyu Abdullah bin Saba al-Yahudi. Akaandika barua ambayo ameighush kwamba inatoka kwa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, ikieleza kwamba watu wale wauawe, wakamatwe, wauawe na baadhi ya mambo mengine. Kwa uchochezi huo na mengineo, watu wale wakageuza tena wakaja katika mji wa Madina, wakaeneza zile barua kwamba Uthman radhiyallahu anhu tulimalizana naye tukakubaliana, lakini angalieni alichokifanya. Na watu wakahamasika, baadhi ya watu wakahamasika waliotoka nje ya Madina, si katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakanasihiwa na Ali bin Abi Talib wakakataa, na baadhi ya masahaba wakakataa, wakamzingira Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wakasema ima uache uongozi au tukuue. Akasema siachi vazi ambalo amelivisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakamuua Uthman radhiyallahu anhu, na akakataza masahaba wachache waliokuwepo Madina kupambana na wale watu kwa sababu walijiandaa kwa lolote. Akakataza hikna lidima, akakataza kwa ajili ya kuzuia umwagikaji wa damu. Akawa yuko tayari yeye apoteze uhai, lakini damu isimwagike ya Uislamu. Watu wale baada ya kumuua Uthman radhiyallahu anhu hawakuanzisha kikundi, wamefanya jarima, lakini hawakujitenga na jamaa ya Waislamu. Masahaba walipompa bai'a Ali bin Abi Talib wakatoa bai'a, maisha yakaenda. Wakaja huko mbele wakamgeuka Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Baada ya Ali bin Abi Talib Kuingia sulhu katika fitna iliyotokea kati ya Waislamu ambao walikuwa na Muawiya ibn Abi Sufyan upande wa Sham na Ali ibn Abi Talib. Baada ya kutokea fitna, kakubaliana sulhu kati ya Waislamu. Hii sulhu ambayo ilileta umoja na mshikamano, makhawariji wale wakaipinga na wakaungana makhawariji wengine, wakatoka wakaenda wakaanzisha kidola chao katika kijiji kimoja kinaitwa Harura. Watu hawa wakaikataa dola ya Kiislamu, wakamkufurisha Ali ibn Abi Talib, wakamkufurisha Uthman ibn Affan, wakamkufurisha Amr ibn al-As, Muawiya ibn Abi Sufyan na wengineo, Abu Musa al-Ash'ari na wengineo katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wakawakufurisha, wakasema hawa ni makufar, na wakabeba silaha dhidi ya Khalifa Ali ibn Abi Talib, na wakafanya mbinu mpaka wakafanikiwa kumuua radhiyallahu anhu. Ayuha almuslimun, dola yao haikusimama kwa sababu walimalizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu watu hao, kullama kharaja qarnun qati', kila ambapo inachomoza pembe hukatwa. Miaka ya 1920 na kitu likatoka kundi moja linaitwa Muslim Brotherhood, Ikhwanul Muslimun, na chini ya kiongozi mkubwa katika kundi hilo Sayyid Qutb, wakahuisha fikra hizi zilizokuwa kipindi cha Ali bin Abi Talib za kukufurisha umma wa Kiislamu na kuwatoa watawala kwa nguvu, na zikaungwa mkono na baadhi ya watu Ahlus Sunna na maulama wa kisalaf, wakapinga jambo hili kwamba huu ndio ule khawarij ambao ulitokea kwa Uthman na kisha kwa Ali ibn Abi Talib. Hawa ni ahlu albid'a wadhalalat, ni ahlu sharri wal fasad, ni watu wa shari na fasad. Na kurudisha nyuma, ayuha almuslim, asli ya ukhawarij, asli ya ukosefu wa adabu katika kudai madai unayoona ni madai, kama kweli ni madai. Wa kwanza ni munafiq Dhul Khuwaisirati Tamimi, Abdullah Dhul Khuwaisirati Tamimi alimkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia hujafanya uadilifu, fanya uadilifu mbele za watu. Wa pili ni makhawarij waliomua Uthman bin Affan kwa hoja kuwa anadhulumu, anachukua mali, anajilimbikizia, anapendelea ndugu zake. Watatu ni makhawarij waliotoka katika daula ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu na kuwakufurisha masahaba. Kisha fikra hii ikazushwa upya katika zama hizi. Ayuha almuslimun, tunataka kusema fikra ya maandamano, kudai haki kwa nguvu, kudai haki kwa matusi, fikra hii katika Uislamu ni haramu. Sikwambii mtu kafanya hivyo kwa ajili ya dunia, hata akifanya hivyo kwa ajili ya dini ni haramu. Na hii inaingia katika bid'a ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezitahadharisha, akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin wa iyyakum wa muhdathati al-umur, ole wenu na mambo yaliyozushwa. Sikwambii unapoandamana kwa ajili ya kudai demokrasia itekelezwe kwa unywele na ukucha, na tulieleza ukitekeleza demokrasia kwa unywele na ukucha ambayo iko katika mfumo wa secularism, wa kisekula, ikitekelezwa kwa ukucha na unywele na kila kitu chake kamilifu kama ilivyo, kama wanavyodai wanaotaka kuandamana, maana yake ni kwamba wewe utaminywa katika ibada zako.
Wewe watoto wako watafundishwa ushoga. Wewe utaondoshwa katika Uislamu wako kidogo kidogo. Hiyo inaitwa demokrasia inayopiganiwa kwa ukucha itekelezwe kama ilivyo, kama wanavyodai waandamanaji. Utatolewa katika dini yako kidogo kidogo. Nasallallahu salama wal afia. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas, enyi watu, katika Uislamu ikiwa kweli kutatokea dhulma, ikiwa kweli kutatokea mapungufu, ikiwa Uislamu umeweka njia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, innaha satakunu ba'di atharatun, hakika baada yangu kutakuwa na watu wenye kujilimbikizia, yani watawala. Wa umurun tunkirunaha, na kutatokea mambo ambayo mnayachukia kwa hao watawala. Mtume anasema baadi, baada yangu, kwa maana si muda mrefu baada yangu. Hakusema fi akhiri zaman, baada yangu. Na hizo ni zama bora kabisa, au ni karibu na zama bora, kwa sababu baada ya hapo muda si mrefu walitokea katika tawali zilizokuja Bani Abbas na kwingineo, kulitokea watawala ambao walifanya dhulma. Anasema satakunu ba'di atharatun wa umurun tunkirunaha, kutakuwa na watu wenye kujilimbikizia na ambao katika tawala zao kunatokea mambo ambayo mnayachukia. Qalu ya Rasulullah, wakasema e Mtume wa Allah, kaifa ta'muru man adraka minna dhalik, unatuamrisha tufanye nini kwa wale ambao katika sisi watadiriki hiyo hali, wataikuta, tufanye nini? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema tuadduna alhaqqa alladhi alaykum, nyinyi mtatekeleza haki ambayo mmewakilishwa kuifanya, mmewajibishwa kuifanya, haki yenu mtaitekeleza. Watasaluna Allah alladhi lakum, ama haki ambayo iko kwa mtawala watekelezee nyinyi, mnamuomba Allah haki hiyo ailete, mnamuomba Allah ampe taufiki mtawala ailete haki hiyo. Idhan, katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inaonyesha kwamba ikiwa kutatokea kweli mapungufu kwa mtawala, jambo la kwanza ni subra, kama ilivyokuja katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fasbiru hatta talqauni ala alhawd, ikiwa itatokea hiyo dhulma, fanyeni subra mpaka mtaponikuta katika haudh. Yani fanyeni subra katika maisha ya dunia, katika yale ambayo kwa mtawala yamepungua, ambayo ni haki yenu, muombeni Allah. Ikiwa atawapa ahlan wa sahlan, ikiwa hatawapa mtanikuta katika haudh, kwa maana mtalipwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala kwa subra yenu, na haki yako uliyodhulumiwa utaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu min maqasidi lislam, katika makusudio ya kuletwa Uislamu ni hifdhul ad-dam, hifdhu nafsi wal mal wal a'rad, ni kuhifadhi nafsi zisiuawe ovyo ovyo, na ndio maana kuna sheria, mwenye kuua anauawa. Ni kuhifadhi mali zisipotee na kuibiwa, ni kuhifadhi heshima za watu wasinyanyasike, mtu akawa analala nje hana pa kuishi, nyumba zimevunjwa kwa mabomu, zimechomwa, watu wakawa hawana pa kuishi.
Kwa sababu tu ya maandamano ya kudai inayoitwa demokrasia ya ujiti na ugoko na unywele na kila kitu bitafasiliha kwa katiba hizo zinazosema ushoga uruhusiwe na ufundishwe hata mashuleni. Allah, nawe Muislamu unajiingiza huko. Demokrasia tumesema ni mifumo iliyoletwa kutoka magharibi. Tunashukuru kwamba katika jamii zetu na nchi zetu wamechagua yale kidogo yana nafuu, yale ambayo ni zaidi wamejaribu kuminyaminya kutokana inazingatiwa tamaduni zetu, lakini pia wanazingatia dini za watu. Demokrasia ya kimagharibi ikitekelezwa bihadhafiriha haizingatii kitu kinaitwa tamaduni, utamaduni wako wa Kiafrika wala dini yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu mujtama algharbi, jamii za kimagharibi tulisema kuanzia karne ya 17 zilifanya maandamano zikapindua nchi zao, wakasema tunaweka mifumo yetu, hatutaki dini. Kwa hiyo wanapiga vita dini, ni mulhidun, wanapiga vita dini, hawana dini. Kwa hiyo jamii zikaishi katika hali hiyo kuanzia karne ya 18 na mpaka leo hii. Kwa hiyo hiyo mifumo sasa ikaletwa kwetu. Sasa alhamdulillah kwamba katika nchi za Kiafrika nyingi zimechukua baadhi kidogo kiasi na yale ambayo ya kulinda tamaduni zetu, yale makubwa ya kiakhlaki, yale makubwa ushoga na vitu vinginevyo hayakukubaliwa bihadhafiriha, kwa unyoya na unywele. Ukitaka yakubaliwe, maana yake ushoga utafundishwa shuleni, watoto watafundishwa kuona wanaume kwa wanaume, kuoana, kila kitu kitabadilika. Idhan haya yanayodaiwa maandamano ya kudai haki, haki yenyewe ni demokrasia hiyo, haki yenyewe ni fulani bin fulani awe mtawala, ambaye huyo fulani bin fulani ukitazama historia yake hatuoni uadilifu. Anatuthibitishia vipi atakuwa na uadilifu kama uadilifu wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wa Uthman wa Ali? Atatuthibitisha vipi? Kwani kwa lipi? Kwa jambo gani aslan? Kwa lipi mpaka yawe tofauti? Ittaqullaha ayuha almuslimun, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Maandamano katika Uislamu ni haramu, sawa sawa yawe kwa jina la dini au kwa jina la demokrasia, sawa sawa yawe yameidhinishwa na dola au na katiba au yawe hayajaidhinishwa, ni haram katika Uislamu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe tawfiqa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin.